Maombi haya ninayohamasisha watu waombe nchi nzima, ambayo sisi hapa kanisani tumekuwa na mfungo mrefu ambao hata kwa mbali unaweza ukawa unasikia vyombo pengine vinaimba, unaweza ukawa unasikia vyombo vinaimba. Kwa hiyo tumekuwa na fungo mrefu na tunahamasisha watu wengine wote waombe. Maana ya kuomba ama kuhamasisha huku si kana kwamba tunataka uombe kwa kuwa una chuki na mamlaka hii au una chuki na mtu fulani kwenye mamlaka hii. Tunahamasisha uombe kwa sababu unaona uchungu, unaona machozi, unaona kilio, unaona maumivu, aidha sasa kulingana na uendeshaji wa serikali na mamlaka hii, ama kulingana na mipango yao, mikakati yao, jitihada zao. Unaona kilio, unaona uchungu, unaona maumivu huko mbele. Wewe tunakwambia Mungu akutie nguvu, omba, kwa sababu taifa hili litakapoangamia, wewe na watoto wako, wewe na unachokiita kanisa unalosali au unaloliongoza, hamtanusurika, hamtapona. Sherehekeni leo, furahieni leo machungu na maumivu yanayotupata wengine. Semeni hatuna hekima. Kuna wakati mtakuja kufahamu tulikuwa tukipigania uwezekano wa kutotumbukia kwenye uchungu, kwenye maumivu, kwenye aibu, kwenye masikitiko na huzuni ambayo haitakoma. Lakini pia ningetamani ufahamu kwamba hapa kwenye topic hii nitaongelea maana ya ufalme wa giza ambao wacha Mungu walitakiwa kuuangusha, tofauti na huu wanaouangusha uliotengenezwa na wazungu kupitia filamu za Kinigeria. Kabla sijafafanua haya machache, ningetamani tena niombe kabla. E Mungu wa mbingu na nchi, umeiona mipango ya mamlaka hii, umeiona jitihada walionayo, umeona wanavyowekeza nguvu ya fedha kutafuta kushawishi, kutafuta kuelezea na kuhalalisha namna zote za uharamu walizotekeleza juu ya taifa hili, zilizopelekea uchungu, zilizopelekea maumivu, zilizopelekea hasara. E Mungu, umeviona vitisho vyao. Mungu, umeziona hatua zao. Tayari wameanza kuchukua hatua za hapa na pale, kutesa, kuumiza, kutisha kila mtu atakayeongea kinyume na matakwa yao na utendaji wao. Mungu wa mbingu na nchi, narudi tena kwako, nasema likumbuke taifa la Tanzania. E Mungu, kione kilio cha Watanzania kwa huruma zako mwenyewe, kwa pendo lako mwenyewe. E Mungu, ione nguvu wanayoitumia ya kwamba inazidisha matatizo na hasara kwa taifa hili. Zione fedha wanazozitumia kwa makongamano, kwa mikutano na waandishi wa habari na wananchi, wakitafuta kuhalalisha haramu. Angalia hasara ya taifa hili, na kwamba watu wa taifa hili tutabaki kuwa omba omba kwa sababu ya matumizi mabaya ya rasilimali za nchi hii, ambayo hata machache yanayosalia yanatumika kwa kutapanywa, kwa kuwekeza kwenye vyombo vya habari kusikiliza habari zao, kwenye mikutano inayogharimu mamilioni ya fedha. Mungu, tuhurumie Watanzania, tuhurumie Watanzania, tuhurumie Watanzania, tuhurumie Watanzania. Ona kilio hiki ninacholia hapa kwa niaba ya maelfu ya mamilioni ya Watanzania. Na kushukuru kwa kuwa ni Mungu mwenye rehema, na maombi haya ni uwakilishi tu wa maombi ambayo watu wako wanayaomba na watayaomba kote nchini na hata duniani kote waliko wenye moyo wa upendo juu ya taifa hili. Liangalie taifa hili, lihurumie taifa hili. Ona uchungu tulionao, ona machozi tulionayo, ona maumivu tulionayo, Ona kilio tulicho nacho, utuhurumie kwa pendo lako na neema yako Mungu, ukaangushe mamlaka hii, kaangushe kwa nguvu yako, kaangushe kwa uwezo wako, kaangushe ndani ya mioyo yao, kaangushe kwenye fahamu zao, kaangushe kwenye namna zote za udhahiri, wakaweze kujua wewe Mungu unakuwa nyuma ya haki. Una nguvu kuliko machifu wanaowategemea, una nguvu kuliko manabii ambao kwa sehemu kubwa na wao wanacho kikundi cha manabii wanaowategemea kwamba na wenyewe wanawaombea baraka. Wanacho kikundi cha wachungaji na maaskofu, wachungaji wa bahasha ambao wakishapewa tu bahasha wanaomba maombi marefu wakihalalisha haramu kuwa halali. Mungu wa milele, ninakusihi likumbuke taifa hili, likumbuke taifa hili, kama vile Ahabu alivyotegemea manabii 400, lakini Mungu kasimama na Mikaya aliyekuwa anasimama katika haki, aliyekuwa anaona ubaya mbele ya wabaya, aliyekuwa anaona wema mbele ya wema. E Mungu uliye kweli, ubaya wa wabaya wanaosimamia, wanaotekeleza, wanaochochea, wanaohamasisha ubaya utambulikane kuwa ni wema. Mungu katoe malipo ya ubaya sawasawa na ubaya wanaotekeleza, na kujua ni Mungu mwenye rehema, na kujua ni Mungu mwenye pendo, na kujua ni Mungu mwenye nguvu, na kujua ni Mungu anayesimama nyuma ya haki. E Mungu, kasimame nyuma ya haki, kasimame nyuma ya kilio cha Watanzania, uchungu wa Watanzania, maumivu ya Watanzania, kwa neno na kwa jina lako, katika jina la Yesu, amen. Baada ya maombi ya mafupi, nasema mafupi kwa sababu tunaomba kwa kila muda tunaopata, kwa nguvu yoyote tuwezayo kuwa nayo. Kwa hiyo ni mafupi, wejua ni mafupi, ni mafupi. Na mimi na kanisa langu na watu kadha wa kadha tumekusudia kuomba kwa maumivu yoyote tutakayopitia, kwa sababu sasa kuongea kwingi bado hakubadilishi chochote, kunaongeza hatari, isipokuwa sio kana kwamba hataendelea kuongea, kwa sababu wenyewe wanaendelea kuongea kuleta tafsiri ovu, kuifanya kuwa ni tafsiri sahihi kwenye vichwa vya watu. Kwa hiyo utaendelea kuongea, lakini nguvu kubwa tutawekeza katika kuomba sana. Nizungumzie maana ya ufalme wa giza ambao wacha Mungu walitakiwa kuangusha, tofauti na huu wanaoangusha uliotengenezwa na wazungu kupitia filamu za Kinigeria. Nataka niwaambie, wazungu waliondoa utu wote kwa watu watakaojaribu kumcha Mungu. Wamejitahidi kuondoa utu wote kwa watu watakaojaribu kumcha Mungu kupitia dini, kupitia Biblia. Na ndio maana wakati mwingine niliwahi kuambia hivi kwamba baada ya jitihada za Martin Luther wa miaka 500 na baada ya Kristo kushindikana, Mungu alimtokea Mtume Muhammad ili apite njia nyingine kabisa ambayo mamlaka za wazungu zilizokuwa zimezoea hazitaingilia kirahisi, ingawa sasa hivi nako kwa Waislamu walishaingia wazungu kwa kipande kikubwa, lakini kwa sehemu kubwa Mungu alijaribu aone nani atakayejali utu wa watu. Sasa hivi moja ya watu wanaoshangilia mabaya yanapompata mwingine, hasa anayejaribu kuishi kwa haki, ni wale wanaoitwa Wakristo au wasoma Biblia, ndio ambao wana vifungu vingi na maandiko mengi ya kusherehekea na kushangilia kwa habari ya mateso, maumivu anayeweza kuyapata mtu yeyote mwenye haki au anayepiga kelele ya haki. Wana maandiko ya kwamba itiini mamlaka. Hawataki hata kufafanua uitii mamlaka. Biblia imetaka mamlaka itakapofanya mema. Mamlaka inayokuwa imetoka kwa Mungu ni ile inayofanya mema, sio kila mamlaka inayoumiza watu wake imetoka kwa Mungu. Lakini hayo maandiko watayasimamia humo. Biblia ni kitabu ambacho kwa sehemu kubwa kinatumika zaidi kwa propaganda kuliko maana iliyokuwa imekusudiwa, kwa sababu kiliingiliwa sana, imetumika nguvu sana kufafanua tofauti kabisa na utu, na wakakiita ni Injili. Sasa nataka nikufafanulie ulimwengu wa roho Ulimwengu wa roho ama ufalme wa giza uliotakiwa kuangushwa. Kwanza ufahamu ufalme wa giza ni nini? Ufalme wa giza ni matendo maovu au matendo mabaya. Ufalme wa giza ni matendo maovu au matendo mabaya. Huo ndio ufalme wa giza, matendo maovu. Ndio maana huwezi ukaona mwizi anaiba hadharani mbele za watu, lazima atafute sehemu asiyoonekana. Ni matendo ya giza. Malaya, mzinzi, huwezi ukaona nazini kirahisi tu hadharani, ama aliyechepuka na mume au mke wa mtu au anayezini na mwanafunzi, huwezi ukaona nazini hadharani. Atazini sehemu ambayo imejificha. Alikadhalika mwongo huwa hapendi kuonyesha kwamba anachofanya ni uongo na vitu kadha wa kadha. Matendo ya giza au ufalme wa giza. Ufalme wa giza ni mamlaka inayotawala kwa uovu, yani mamlaka inayosimamiwa na waovu, wazinzi ambao Biblia imesema hawana akili kabisa, walevi ambao Biblia imesema kwamba hufanya maamuzi potofu, huamua mambo kwa upotofu, mafisadi na wezi ambao Biblia imewaita moja kwa moja ni matendo ya giza ambayo yanatakiwa yaangushwe, yatolewe, yavuliwe. Ufalme wa giza ni matendo ya giza. Utawala wowote unaokuwa na ufisadi, unaokuwa na wizi, unaokuwa na umalaya, unaokuwa na walevi, walevi ndio wanaosimamia mamlaka na tawala. Huo ni ufalme wa giza, unatakiwa kuangushwa. Sasa tunaangushaje? Tunaangushaje? Hebu kwanza niusome huo ufalme katika Warumi 13. Warumi 13 anasema usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuendelee kwa adabu, si kwa ulafi, si kwa ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu. Hayo ndiyo matendo ya giza. Hayo ndiyo matendo ya giza. Huo ndo ufalme wowote unaoongoza taifa, unaongoza taifa kwa ulafi, yani kupenda kula mwenyewe, kwa sababu wewe ni mbunge, wewe ni waziri, wewe ni rais, wewe ni waziri mkuu, wewe ni makamu wa rais, wewe ndo, yani unavyokula wewe na familia yako, unaona wote wanakula. Huu ndo utawala, huo ndo ulafi, kujipenda mwenyewe. Ulafi kwa tafsiri zingine sio tu kula kushiba, sio kula kuvimbiwa tu wewe mwenyewe, sio kula kuvimbiwa tu mwenyewe. Ulafi wakati mwingine ni kile kitendo cha kutamani wewe tu ungekula bila kujali watu wengine, ama wewe kula kupita wengine. Uelewe vizuri, huo ndio ulafi. Sasa angalia mawaziri, angalia wabunge, angalia wakuu wa mikoa, angalia wakuu wa wilaya. Je, wanavyokula kwa rasilimali za nchi hii ndio tunavyokula wote? Hawa ni walafi hawa, hawa ni walafi hawa, kwa sababu anatakiwa mtawala, inatakiwa mamlaka, inatakiwa serikali itakayogawanya hizi rasilimali ili kila mmoja ale sawa sawa, kwa sababu wote tunalijenga taifa hili, tunalijenga hili. Unalima, unajenga taifa hili, unafanya biashara, unajenga taifa hili. Kwa hiyo hivi vitu, hizi income, unasikia mtu amestaafu, mwingine aliteuliwa tu kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, aliwahi kuteuliwa kuwa waziri, kuwa balozi. Unakuta anapokea, ameondolewa pale, anaendelea shughuli zake, anapokea limshahara pengine lile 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 lile. Sasa hao wazee ambao na sisi tuliojaribu kufanya biashara tukaacha, na sisi tumekuwa tunapokea kiasi hicho hicho. Wazee waliojaribu kulima wakaacha, wakaacha, lakini walizalisha, walijaribu kufuga wakaacha, tumekuwa tunapokea. Ulafi ni kula zaidi ya mwingine anavyokula. Ulafi, hakuna ambaye hajalitumikia taifa hili, hajazalisha. Utakapotokea utawala wenye haki, utaangalia hakuna wakula zaidi. Kama ni laki wote tupewe laki nchi nzima. Kama ni milioni 1 wote tupewe milioni 1. Sio mzee aliyetumikia miaka fulani wa walimu anakadiwa 350,000, 250,000, mwingine ni waziri na bado utakuta ana nguvu, ni mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, bado ana nguvu, anaendelea kufanya shughuli za hapa na pale, lakini unakuta yeye anaendelea kupata mshahara.
Limshahara, liposho lile lile ama liposho fulani. Kwa hiyo ulafi ni kula zaidi ya mwingine, kula zaidi ya mwingine. Wakati wote ni binadamu, muko sawa. Kujilipa, kulipana zaidi ya mwingine, huo ni ulafi. Ndio utawala unaona huu unakwenda hivyo, unakwenda hivyo, na tawala zingine zilikuwa hivyo, lakini ilikuwa tunafanyia kazi, tunaamua kutoka kwenye mambo mengine ya ufisadi na wizi na ulevi na umalaya. Uliona walianza kutaja Mungu, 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 haki, Mungu, haki, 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 Mungu. Lakini sasa tunarudi kule, ndio maana hata haya ulafi tunaanza kuyakumbusha. Unajua na utawala zilizopita walikuwa pia wanalipana hivyo, lakini tulikuwa ndio tunahama. Ndio maana uliona JPM wakati mwingine aliamua kutoteua mawaziri kwa muda mrefu, kwa muda mrefu, na alikuwa anajaribu kwa kila namna apunguze mawaziri wawe wachache. Hii ni kwamba alikuwa anaenda kutokea huku kukomesha aina zote za ulafi, lakini mali iliyokuwa inapatikana JPM alikuwa anajaribu itumike vizuri, na ndio maana alikuwa asafiri kwenda nje. Alikuwa anajua tatizo la Tanzania ni usimamizi wa rasilimali tulizonazo na mali tunayoikusanya, wala sio uchache. Hata wanaohangaika juu ya bandari, hata aje mtu awaletee trilioni 50 kwa mwezi hazitafanya chochote, kwa sababu taifa hili tatizo moja kubwa lililo nalo ni ubinafsi wa wanaopata nafasi na usimamizi dhaifu wa wanaopata nafasi wakiogopa kuuawa na kuondolewa kwenye nafasi walizopo kwa sababu ya kusimamia haki. Ndio tatizo tulilo nalo. Tatizo tulilo nalo sio ukusanyaji mali chache, rasilimali chache, mali chache tunayokusanya. Hilo sio tatizo tulilo nalo. Mnakimbilia kwenye bandari kwamba waje watu watuletee fedha nyingi. Shida tulio nayo sio fedha nyingi. Alafu watu wetu waanze kufanya kazi ya kusukuma matoroli tu, kusukuma matoroli tu na kuwasaidia mabosi walioko pale. Sisi ndo ajira. Hii nchi haihitaji hata hizo ajira hizi tunazosema tunataka kutengeneza ajira 76,000 badala ya ajira 28,000. Hatuhitaji hata ajira hizi uchwara hizi, ajira za walimu hizi, ajira za maaskari hizi, vimalipo vya kukadiria, utafikiri ni mtoto tulipokuwa shule anagawia bagia watu 10 na yeye kinambakia hata kipande nusu. Vimishahara wanavyopewa walimu na maaskari na viajira hivi vya chini chini hivi vya chini chini, ndio ukasema tunaongeza ajira. Hiyo sio ajira. Bandari peke yake ingefanya kila mmoja hata ikiwezekana anajengewa nyumba na kununuliwa gari, na kupata posho na mshahara, posho na mshahara ambao haendi kazini kokote, haendi kazini kokote, ingesimamiwa. Umesikia hoja ya Rais Samia, anasema wenzetu sisi wanaona tunalumbana, wamekimbilia kule kule Dubai. Hakuna kitu ambacho unaweza ukaendesha kwa kuiga wenzako wanafanya nini. Akili nywele, kila mtu anazo zake. Magufuli nchi, dunia yote ilifunga nchi, zilifunga nchi dunia yote. Hata majirani wanaosema walifunga nchi, wao walifungua nchi, ilikuwa wazi, tulitoboa, tulienda mbali. Hakuna kitu uwezi ukaendelea kwa kuangalia tu mwingine anafanya nini na wewe ndio unaenda kufanya. Fika mahala mwingine akuige. Huhitaji kuweka mwekezaji, huhitaji kuweka mwekezaji kila maeneo. Wenzetu wanaweka mwekezaji katika maeneo ya chini, maeneo ya juu wazawa ndio wanaosimamia. Tembelea hizo nchi za Dubai, hizo za Qatar, tembelea hizo nchi za wazungu. Nasema wameweka wenyewe, wanafanya vitu vya maana, ndio maana wataweka hawa wanabonyeza bonyeza mashine mashine humu, lakini wenyewe wanafanya vitu vya maana. Sio sisi mnaweka wawekezaji, wenyewe ndio wanaweka mikono mfukoni. Sisi mchana tumebeba simenti, ajira, ajira hii umetoa minondo ya moto, weka mikono mfukoni, minondo inatoka ya moto, umevaa makoti manne matano. Ajira, tunaongeza ajira, sekta binafsi ya ajira. Laana hiyo, laana hiyo, laana hiyo, utawala wa laana huu. Hapa nimegusia kidogo tu ulafi. Ulafi huo ndio utawala wa giza, ulimwengu wa giza unaotakiwa kuangushwa. Ulimwengu wa giza unaotakiwa kuangushwa ndio huo, ndio huo. Anasema ulafi, ulevi, huo ndio ulimwengu wa giza, ndio matendo ya giza, ndio ufalme wa giza. Utawala wote unaokuwa na walafi, unaokuwa na walevi, unaokuwa na ufisadi, unaokuwa na uasherati, unaokuwa na ugomvi, unaokuwa na wivu. Sasa sisi vilivyo common hapa ni ulevi, ufisadi, uasherati na ugomvi wa kugombana na mtu yeyote anayejaribu kujitetea kwamba jambo hili haliko sawa, haliko sawa, na wivu wa kumwonea mwingine asije na yeye akanufaika kwa rasilimali za nchi hii. Wewe mwenyewe tu unavyotembelea kwenye V8, kwenye magari makali, yani wewe ndio unaona una haki, wakati hapo ukisema wasomi, waliosoma ni wengi kama wewe, wengi kuliko wewe. Ubinafsi huo ndio utawala wa giza, mamlaka ya giza ambayo kwenye Waefeso hapa mnayosema tukiangusha ngome, tukiangusha ngome. Kwanza si ningekusomea ya ngome au nianzie tu kwa sababu muda sasa umeshaenda. Hebu kwanza nisome hii, nisome katika Waefeso 6 hii, Waefeso 6 mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza hili, fahamu, wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza ni wakuu wanaosimamia tawala na mamlaka, wakiwa waovu, wanaowaacha waovu kuwa juu ya watu, kuwaongoza watu. Wakuu wa giza, sio lile giza mnaloambiwa na wazungu kwa njia ya filamu za Nigeria. Ile ni propaganda ili muendelee kuamini vitu vingine, na ndio maana wazungu wanawaua sana Waafrika. Vifo vingi hivi mnavyosikia kina Magufuli wanakufa si ugonjwa wa moyo, si kwa corona. Nakwambia ni vigumu sana mwanadamu yeyote kufa, na hususan Mwafrika. Kuna siku hiki kifo cha Magufuli itakuja kuzungumzika lugha sahihi, iwe kwa moyo huo, iwe ni kwa moyo tulioambiwa mwanzoni, iwe ni kwa corona tuliokuja kuambiwa mwanzoni. Iko siku itakuja kutoka lugha iliyonyooka, mtakuja kujua Mwafrika kufa sio rahisi. Inawezekana kwa moyo huo, lakini ni mtu. Inawezekana ni mtu alitekeleza kuuawa kwa kufa kwa Magufuli. Inawezekana ni kwa corona hiyo hiyo, lakini mnajua na nyewe sasa mnajua corona ilikuwa mpango wa mtu, imeenda wapi? Yalitakiwa aje mawimbi 400. Tukaja kwenye wimbi la sita ambalo ndio alimwambia Samia, akasema wimbi la sita linalokuja ni kubwa, yani kubwa, akawa naye ndo akaanza kushtuka basi. Sasa mnalijua wapi kama inatoka kwa Mungu au kwa shetani? Kama iwe ni corona ujue, iwe kilichoitwa corona ujue ni mtu, ni watu waliokuwa na ua aina fulani ya watu kwa kitu walichokitengeneza wenyewe, kilipofanikiwa kuondoa waliowataka ama kiliposhindwa kutimiza makusudi waliokuwa wametaka, wameamua kukiondoa. Amkumbura, mtakuja kuniambia. Afrika natural death, vifo vya asili. Afrika tungekuwa tunaanzia miaka 100 kwenda juu, miaka 100 kwenda juu wa Afrika. Wamewaletea uchawi, wameweka kwenye filamu za Nigeria, mnajua ndo uchawi, ndo ulimwengu wa roho, ndo ulimwengu wa giza. Kumbe ulimwengu wa giza ni matendo ya giza ambayo ndio tunatakiwa kuiangusha, matendo ya giza, tawala zenye uovu ambazo katika Mithali 29 mstari wa 2 anasema wenye haki watawalapo watu furahi, bali waovu watawalapo watu hulia. Ndo kawaida ya matendo ya giza, ndo kawaida matendo ya giza na watu wa giza, ndo kawaida yao hiyo, ndo kawaida hiyo. Unapotaka kuangusha ufalme wa giza, unataka kuangusha ufalme wa giza, ujue unaangusha ufalme wa waovu. Hawa wanaopatikana kwenye mabaa, wakishapiga porojo mchana, utawakuta kwenye mabaa wanalewa na kushikana na mabaa medi. Huo ni utawala wa giza, unatakiwa kuangushwa. Hawa binafsi hawa, huo ni utawala wa giza, unatakiwa kuangushwa. Sasa tunakuja katika ulimwengu wa roho sasa. Hebu nisome andiko lote kwanza. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunakuja majeshi ya pepo wabaya, mmewekewa yale ya Nigeria, yale ndio unajua mapepo ni vile vinavyotokea. Kumbe kazi ya pepo ni kuleta magonjwa, kuleta ulemavu, kuleta umauti. Sasa hayo mapepo unayohangaika nayo kwenye ulimwengu wa roho, hayo mapepo unayosema unahangaika nayo kwenye ulimwengu wa roho, Wazungu wameweka kwenye hewa. Iko hewa hii, ukipuliziwa unalemaa, unapooza. Ulemavu wameuweka kwenye ugumu wa mambo. Madereva wanaendesha magari hata usiku amechoka, anapata ajali, anaendesha magari wakati ana stresi. Hivi vifo hivi wameviweka kwenye maabara ya aina mbalimbali. Pepo wabaya ni matendo mabaya wananchi, ni matendo mabaya wanadamu, ni makusudio mabaya. Chochote kinacholeta mauti, kinacholeta ulemavu, kinaleta ugonjwa, awe ni mapepo mabaya. Ulimwengu wa roho ni ulimwengu wa juu wa kufikiri. Ndio maana Yesu amesema mtu wa rohoni hatambuliki na watu, lakini wewe yatambua yote. Yesu waliomtambua kwamba hajanena kamwe kama huyo anenavyo. Hawakuwa watu wenye maombi na Wapentekosti na walokole, walikuwa ni watu wa kawaida kabisa. Mtu wa rohoni hatambuliwi na watu kwa namna anavyomwomba Mungu na kufanya vitendo vinavyoshangaza jamii kwamba amefanyaje. Ulimwengu wa roho sio ulimwengu wa bangi ambao wazungu wamewaingizia kupitia vyuo vya Biblia, theolojia na mahubiri ya raboshe tete. Sikatai huko raboshe taraboshe teke, lakini kito kinatokea nini ambacho watu, mtu wa kawaida kabisa wa macho haya na akili hizi anasema kwa kweli na mimi nianze kusema raboshe teke rebosa, kwa sababu ya ufanisi wa kutenda kwako, haki yako na mwenendo wako. Mumepandikizwa, mtu wa rohoni hatambuliwi na watu. Tumebarikiwa kwenye ulimwengu wa roho, tumeangusha kwenye ulimwengu wa roho. Acha hizo. Ulimwengu wa roho ni level ya juu ya utekelezaji ambayo mtu yeyote najua hiki hawezi kufanya mwanadamu yeyote isipokuwa ni Mungu, lakini anakiona kwa macho haya, sio kuangusha kwenye ulimwengu wa roho wakati huku naendelea kulia. Kimeisha kwenye ulimwengu wa roho, imeisha hiyo, imeisha kwenye ulimwengu ule. Ni wewe waliwaletea wazungu wenyewe wanavifanya vitu vimenyooka hivi, unaviona hata ukienda kwao huoni mabasi kwenye ulimwengu wa roho, huoni barabara nzuri kwenye ulimwengu wa roho, huoni lami kwenye ulimwengu wa roho, huoni ushindi wao kwenye ulimwengu wa roho huo. Unaenda ukaviona kwenye macho ya kawaida kabisa. Ndio maana wao wana falsafa inayosema ndoto anayoota mtu usiku akiwa amelala ni upumbavu. Ndoto kabisa ni ile inayomnyima mtu usingizi. Ndio wazungu wanavyoelewa mambo hivyo. Ndoto ni ile inayomnyima mtu usingizi, sio ile inayolala usiku na unaota umeokota hela, umeshinda, unashangiliwa, unahubiri kwenye mliwanja likubwa, unachunga si kondoo na nini, ndio unaamka mimi ni mhubiri mkubwa si na nini. Wewe hutu huo uhubiri mkubwa, fanya mambo mengi mema, watu wayaone matendo yako, wakufuate na watake kujifunza juu ya ufanisi wa maisha yako. Tunaangusha katika ulimwengu wa roho ufalme wa giza, falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Falme na mamlaka hizi zinazoongoza, hizi zinazoendesha kwa namna za uovu. Unaona sasa wanapita huku na kule, nchi inalia, na wenyewe wanatumia mamilioni, mabilioni ya fedha kuendesha mikutano, kujaribu kuhalalisha kitu haramu kiwe halali, watu mkijua ni halali. Wanadamu, mimi nawaambia kabla mambo hayajaharibika, hawa watu wataendelea kuwa wabaya kuliko, hawa watu watatekeleza mabaya kuliko, hawa watu wataua na kutesa kila mtu atakayejaribu kuwaonyesha nuru kuliko. Amu kukumbuka, mtakuja kukumbuka wakati jahazi limezama, nchi inazama hii. Kwa mfumo wa uendeshaji wa CCM hii iliyopo sasa, nawahakikishia na watangazia, kwa mfumo wa uendeshaji wa CCM iliyopo sasa, hii akina Samia, akina Ahmed Masauni, hii akina Makame Mbarawa, wazenji walio na kisasi cha siku nyingi. Mnasema tukidai Tanganyika iwe na serikali yake, Zanzibar iwe na serikali yake, ndipo tuwe na serikali ya muungano. Mnasema ni kugawana, ni kutenganisha watu. Amu kukumbuka, mtakuja kukumbuka kweli we kweli. Fika mahala penye kuomba nchi, ikiwezekana watu mungesimamisha mambo ya kufanya, simamisheni mambo mnayoyafanya, twendeni tuingie kuomba.
Kwa sababu kuwatoa wa jamaa kwa kelele tu, hata kwa maandamano, sidhani hata kama kuna mtakao kuja kuweza kuandamana. Sidhani kama mtakuja kuweza, kwa sababu watawavunja miguu, watawatandika fimbo za kutosha, wengi mtaishia njiani tu. Hawa jamaa kwa vyama vya siasa ndio hizi Chadema, ACT, hizi CUF. Ukiziangalia kwa undani kabisa unaona ni CCM B. Yaani hata kama zitakuja kupata, watakuja kugawana viti vya ubunge ama zitakuja kupata urais, unaona kilio kitakuwa pale pale, kwa sababu walimpinga mtu wa haki, walipinga makusudi ya mtu wa haki kwa propaganda nyingi za wazungu. Wanaua watu, kumbe mtu wa watu alikuwa anaua masilahi ya wazungu. Kwa masilahi ya wazungu alipokuwa yanakufa kule ndo anaua watu. Hawa ndo wanaoua riu, wanaua riu. Kila unayejaribu kufanya mema au kusema mema, wameua mwanangu, macho makavu, na wanajitapa mbele yangu, wanasema ni mkaidi, unapambana na mamlaka. Sasa kabla nilikuwa naongea, wameua, naongea, wananitesa mahakamani, kwenye mapolisi, na wanapanga kunitesa magerezani. Naongea na nitaongea. Sasa tumwombe Mungu, tumwombe Mungu atuhurumie taifa hili. Popote ulipo, mwombe Mungu, mwombe Mungu, mwombe Mungu atuhurumie taifa hili. Sitisha shughuli unaweza kuomba, angusha hii ngome, angusha hii falme, angusha haya mamlaka walio nayo hawa waovu, hawa waovu hawa. Angusha, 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 angusha hii mamlaka, angusha, angusha, angusha huu utawala wa wazenji huu. Wana kisasi. Soma komenti zao kwenye clip ambazo nilitoa. Soma komenti zao, wanakwambia mlitukalia vya kutosha, sasa ni zamu yetu. Tutawakalia, tutauza na mbuga zingine zote hizo, sasa zote tutabinafsisha. Nyie mtakuwa mnaenda tu humo, tunahamishia humo Tanga, hamishia wapi, hamishia kule, mnafika mara mnakuwa wakimbizi kwenye nchi zenu wenyewe. Mikataba uliovuja ni huo mmoja, wanasema ni wawazi, watuweke wazi yote hiyo, wanaenda kufungua nchi walioingia, watuweke wazi. Kuna watu tutashika kaptura na suruali na nguo za ndani za chini, tutavaa kichwani, tunalia tukiona hii mikataba. Mimi nasema waonyeshe hii mikataba mingine, hawa si serikali yenyewe ni ya uwazi. Watuonyeshe mikataba yote walioingia. Utalia kilio cha machozi sana. Watuonyeshe mikataba yote waiweke, yote waiweke hadharani. Ni serikali yenyewe ya uwazi, waweke yote. Tutafahamu mambo magumu sana, tutafahamu mambo magumu sana. Twende tuiombee nchi hii, twende tuiombee nchi hii. Popote ulipo, unayeona machozi, unayeona hatari, unayeona kilio cha kweli sasa ama kilicho mbele kulingana na mipango ya watu hawa, chukua hatua, jitenge na chakula, mwambie Mungu, angusha utawala huu ambao mwingine wakati fulani walikusema shetani yupo Ikulu, baadaye wakamuita sio ikawaje shetani akawa ameondoka Ikulu. Wanataka kuniua watu wa serikali wamewahi kutaka, wakamuita baadaye akawa wataki tena kumuua, sijui. Sasa nafafanua hii neno shetani yupo Ikulu. Ushetani ni mabaya, mabaya utakayokuwa unafanya au unayaacha mabaya yafanyike. Wewe kila baya mkayaangalia, au waliofanya mabaya mkayaangalie. Mawaziri wanafanya mabaya, ninawalea. Huo ndo ushetani, huo ndo ubaya. Ubaya ni ushetani. Huwezi ukawa unalea ubaya isipokuwa una namna fulani za ubaya, una namna fulani za ubaya. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo mweze kujua, nimesema kwenye clip kadha wa kadha, rais huyu hawezi kuwa na uchungu na rasilimali za Tanganyika kwa sababu wanaonufaika na uwepo wake, kwanza hawezi kuamrisha kwamba hiki acheni. Wanamwambia sio vya kwako hivi, sio vya kwenu hivi, vya kwenu viko Zanzibar kule. Kwa mwisho wa siku anasema akikuwa mimi nachukua posho la kutosha na kalia kiti hiki, magari yananiepukia, mtajua wenyewe na taifa lenu. Tunataka mamlaka itakayopigania haki za watu, utu wa watu, haki za watu kuishi, Watanganyika kuishi.
Mwombeni Mungu. Nahamasisha muombe Mungu, na kukumbusha muombe Mungu. Muombe Mungu alikumbuke taifa la Tanzania. Omba, omba, jitenge na chakula, omba. Sio wewe ambaye una chuki na mtu yeyote. Hapana, usiombe kwa sababu una chuki. Omba kwa sababu unajua kuna hatari na wa kutuokoa ni Mungu mwenyewe. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Sema, itengenezeni njia Bwana, onyesheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, heri atakayefungwa, heri atakayeuawa, heri afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.